Tutakuwa na mfululizo wa somo ambalo linaitwa jinsi ya kujenga nguvu za kiroho ili kupokea baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Jinsi ya kujenga nguvu za kiroho. Nguvu ni nini? Nguvu ni uweza. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ni uwezo wa kufanya vitu. Sasa kuna uweza wa kufanya vitu mbalimbali. Na kwa leo nitakuwa nikiweka foundation na msingi wa somo letu wa kumtambua kwanza mwanadamu ni nani na amegawanyika katika makundi mangapi. Tusipoweza kujitambua sisi wanadamu tukoje na tuko katika makundi gani, kuna namna tunaweza tukashindwa kufanya vile ambavyo Mungu anataka tuvifanye. Kwa hiyo nguvu ni uweza, ni mamlaka, it's an ability to do something. Hallelujah. Mathayo 11:12 tunaona Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu. Ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaouteka. So just imagine of yourself like you're supposed to do something. Leo nikikwambia labda ubebe kitu fulani, ubebe hizi speaker. Nikikwambia beba hapa, peleka mpaka Mbezi mwisho. Kuna wale ambao watakaoweza, lakini kuna mwingine atasema mimi siwezi. Kwa nini? Mimi mama sina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake uwezo wa kuwa, unapokuwa na nguvu, it gives you an access, inakupa uwezo wa kufanya vitu fulani, and the vice versa is true. Unapokuwa the absence of energy, the absence of power means the absence of performing certain duties. So if you don't have energy, if you don't have power, means that there are some duties you cannot be able to perform them. No matter how you are desired to have them, but you cannot perform them. Hallelujah. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa. Enzi za Yohana Mbatizaji tunajua Yohana ndiye aliyekuja kabisa kuutambulisha wokovu. Yohana ndiye aliyekuja kuisafisha njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kabla ya hapo, ina maana kabla ya Yohana Mbatizaji tulikuwa katika Agano la Kale ambako hakukuwa na ninaweza nikasema hakukuwa na wokovu. Kwa hiyo baada ya lile Agano la Kale tunaona Yohana ndio anakuja ku introduce a new covenant ambayo it was a New Testament. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lile agano kuanzia sasa Yohana alipokuja, Yesu akaja nao mitume wote, hakuna namna unaweza ukaexcel katika ufalme wa Mungu if you don't have the ability. Hakuna namna unaweza ukaexcel kwenye kitu chochote if you lack energy. Bwana asifiwe. The other time nikafundisha nikasema kwenye physics kuna different kinds of energies. There's kinetic energy, there's a mechanical energy, there's chemical energy and the other things. Kwa hiyo energy moja inaweza kuwa transformed kwenda kwenye another energy. Leo unaona hapa mimi ninapata upepo, lakini nyuma yake kuna moto, kuna kitu kinateketea. Ndio maana tunaweza tukasema feni imelala inapuliza usiku kucha, umeme umeisha. Bwana asifiwe. Manake nyuma yake kuna kitu, kuna mafuta, there is a gas ambayo inakuwa inatumika. Kwa hiyo hata katika maisha yetu ya Ukristo, in order to be able to perform anything, lazima uwe na uweza, lazima uwe na nguvu. Haleluya. Swali la kujiuliza ni kwamba chochote ambacho leo unatamani ukirithi na uwe nacho kama mwana wa Mungu, una nguvu gani ya kukirithi? Kwa sababu swala si tu kusema, nimekuwa nikisema kwamba kuna watu wamekula Biblia. Yani the Bible verses are full of them. But transforming that energy sasa kutoka kwenye imagination coming into reality, that's the problem. Maana yake hapo nyuma lazima iwepo nguvu. Kuna wale watu wa kule zamani kule vijijini kuna visima vile vilikuwa vinachimbwa ili maji yatoke, mtu lazima azungushe hivi, azungushe hivi, azungushe hivi, azungushe hivi, azungushe hivi, halafu maji ndio yanaanza kutoka. Kwa kuna watu walikuwa wakienda kwenye yale aina ya visima, Hawezi akapata uwezo wa kuproduce water. Maana yake hana nguvu ya kufanya, yani doing like this, drilling or whatever. Sasa that's a very good example hata wa aina ya Wakristo ambao leo tuko nao ndani ya kanisa. Tumeishia kuimagine vitu ndani ya fahamu zetu. Tumeishia kukariri vitu vilivyoko ndani kwenye hii Biblia, lakini kuvitransform vije sasa katika uweza na vionekane kwa macho. It just happen. Things don't just happen. Nyuma yake lazima kuwepo nguvu. Hasa mwana wa Mungu, hii 2026. If you don't change and find your source of energy to make things be real in the physical realm, utaishia tu kuwa Mkristo ambaye ahadi za Mungu unaziona, baraka za Mungu zilishachukuliwa na zimeshaahidiwa kwako, lakini kuzibadilisha sasa zikawa kwenye mikono yako sio rahisi. Bwana asifiwe. Kusoma kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 37 mstari wa 3. Fungua Isaya 37:3. Tena watu wanamwambia Hezekia ya kwamba siku hii ni siku ya aibu. Hii ni siku ya dhiki. Maana watoto wa katika kuzaliwa, lakini wala hapana nguvu ya kuwazaa.
Isaya 37:3, Biblia inasema, wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa.
Wala hapana nguvu ya kuwazaa. Watoto wa tayari kuzaliwa. Maana yake ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari 28, anasema Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni. Baraka haiji mpaka uzae. Alikwisha wabarikia, Mungu alikwisha tubarikia. Lakini nyuma ya baraka tunaona Mungu anasema go and do something. In order to get this what I've given you as a blessing, you must do something. And what is that thing? To reproduce, to be productive. Sijui kama wewe unaelewa mstari. Lakini jana Roho Mtakatifu alinipa another revelation ambao nilimshangaa sana Mungu. Huwa tunausoma tu, Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni. Sasa kuzaa ni mchakato. Giving birth is a process. The first thing before you give birth, lazima u undergo the process of being pregnant. Hello. Hallelujah. Lazima undergo, mic yangu may disturb. Lazima undergo the process of being what? Pregnant. Lazima uwe na maono. Hatuzai hewa. Hatuzai hewa. Lazima u undergo the process of getting vision. Ndio maana Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mithali 29:18, pasipo maono huwezi kuzaa. Huwezi kuproduce. Huwezi kuwa productive. Kwa hiyo Mungu anasema zaeni alafu mkaongezeke. Kwa hiyo uwezo wa mtu kumaster zile baraka ambazo Mungu ameachia kwenye maisha yako ni uwezo ulionao wewe wa kuzaa. Let's come back sasa huko kwenye Isaya. Anasema hii siku ya aibu, ya dhiki, ya fedheha. Why? Watoto wako mlangoni, lakini mama cannot push. Wale tumeingia leba tunajua. Mimi mtoto wangu wa kwanza nilikuwa nataka kabisa ni sign nisema mimi sina nguvu za kupush. Yaani kama nakufa afe tu. The pain. Kwa hiyo giving birth also it involves the process of pain. And in order to endure pain, you need power and energy.
Hallelujah. I don't know kama kuna mtu na communicate naye mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema hakuna nguvu za kuwazaa. Maana yake ili uweze kurithi baraka za Mungu unahitaji nguvu ya kuzaa vitu. Kama you are just a very weak person in the kingdom of God, you will die empty. When I speak of weakness, don't think like the muscles, the what, the stamina. No, no, no. As we go on, I will teach you what kind of power you need in order to bear fruit in the kingdom of God. Hallelujah. So here I'm just laying the foundation for you to understand. And make a choice to change in 2026. If you don't change, my dear friend, no matter how much I teach you, no matter how much you try to revise and recite the Bible verses, if you lack energy, you'll have no result. Hallelujah.